Cheka na wewe anakupigia magoti, lakini moyoni amesimama. Kuna mtu anajifanya ni rafiki yako, lakini anakutengenezea kaburi. Dawa ya watu kama hao ni kushikamana na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo. Huyu Mungu angekuwa Saburi angeitokomesha. Bwana asifiwe, angeitokomesha. Wakatoa meli, Paulo akapanda kwenye ile meli, wakatoa meli, meli ikakubali kuondoka na Paulo akiwa mle ndani. Muda mwingine Mungu huwa anaacha wanakunyanyasa, wanakugeuza kama chapati, wanakuona umechakaa kama mavi yaliyonyeshewa mvua, lakini mwisho wa siku na watangazia ya kwamba watakuona unakabidhiwa kombe, hata kama wajikusanye wakiwa maelfu na maelfu, lakini wewe ndio utaibuka mshindi, utawashinda. Ninakutabiria mwanangu, utawashinda. Ninakutabiria mwanangu ya kwamba utawashinda, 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 tena na zaidi ya kuwashinda katika yeye aliyekupenda. Haleluya, Bwana asifiwe. Meli ikaondoka. Washirika wa Paulo walikuwepo pale Filipi, walianza kumwomboleza Paulo huku wanamwona, na alikuwa kama baba wa kiroho, ni kama mimi Manumba napakizwa kwenye karandiba kwenda kunyongwa, halafu unanitazama. Angalia hiyo picha. Kanisa la Filipi lilikuwa kwenye wakati mgumu, mchungaji wao anaenda kunyongwa. Kuna wakati mwingine Mungu huwa anaacha wanakupiga chenga, wanakupiga chenga, wanakulamba chenga, wanakulamba chenga, lakini yeye anakupa nafasi ya kuwafunga magoli. Wao watakupiga chenga, lakini wewe utawafunga magoli, utawafunga magoli, utawafunga magoli. Wale wambea wanaotengeneza mambo kinyume na wewe, utawafunga magoli, utawafunga magoli. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Meli ikaanza kutembea, maaskari wamepewa maelekezo na Yulio. Huyo Yulio alikuwa bwana jela, yeye ndiye anasimamia misheni zote za gereza. Meli ikaanza kwenda mwanangu, maaskari wanapeana signal ya kwamba leo huyu jamaa aliyejifanya ameshinda, ametoka kwenye gereza la Filipi, leo mwisho wake tuone kama hata bahari itamshindwa. Wakaanza kwenda, wakaanza kwenda, walipofika katikati ya bahari, Mungu akaamua kuitumia bahari walioitegemea kumtupa Paulo, imuue Paulo. Bahari ikakasirika mwanangu, ikawaambia mpango wenu nimeshauona, ikagoma kuibeba meli. Ninakwambia ule ungo utagoma kuwabeba wakiwa angani, na watadondoka kwa jina la Yesu Kristo, watadondoka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nasikia kutetemeka, nahubiri, nasikia nguvu ya Mungu mpaka nasikia kutetemeka, na namwonea huruma huyo mchawi anayekusumbua. Wakati wako umefika, wakati wake umefika wa kuaibika, umefika. Haitawezekana, nakwambia mwana wa Mungu, haitawezekana ya kwamba kuna watu wanatamba mitaani halafu wewe unalia machozi. Haitawezekana. Mungu amekataa. Ninaona Mungu anasema no, yatosha, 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 yatosha. Bahari ikakamatwa na Mungu, ikaanza kutikiswa, ikashindwa kuwabeba. Badala ya